Wa maji mwambani Yesu, uliwapa chakula jangwani Israeli.
Umezungukwa na wazee 24. Tena wanatupa taji zao wakisema mtakatifu, nasi tunaungana nao tukisema wewe ni mtakatifu.
Rakatara baba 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 rokotererererererere. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu.
Hey, wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh. Yesu, wewe ni Yahweh. Mwanzo, mwanzo tena. Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh, mwanzo tena mwisho.
Yeah.
Rikata
Usiyeshindwa,
rakatama saba rorima itorianda benima.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Yeah.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Ramamasebo, haujawahi shindwa Yesu.
usiyeshindwa,
Rakokone minima.
wewe ni Mungu.
Hey.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Yesu, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa. Wewe, oh, wewe
usiyeshindwa,
unaweza yote. Orama ya maserere, ya darabasekere, ya karabasandarabaserere. Wewe Bwana, wewe Bwana usiyeshindwa, unaweza yote.
Riko shekete.
Rebo, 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 reka rebo sende, reka ya baserere.
Baba, tunakuadhimisha Jehova, tunaliinua jina lako Yesu. Ribo shekete.
Mwadhimishe tena Bwana, mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bo shekete riamba
Ramo
Bwana usiyeshindwa,
baba.
Rianda miri kataya pa
Ribo shekete riantarabo.
unaweza, unaweza,
Rakataya memenima.
Indorobo shekete.
unaweza. Yesu unaweza, Yesu unaweza.
Ribo shekete rintarabo. Boriatabo shekete ria baba baba baba.
Reka rabasaya baka, rebo sererererere, reka nderererere.
Riko shekeria kata. Gaibo shekete.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu.
Riko riabo shekete riabata. Boriata boko sheke.
Oh, reka rererere,
Boriata bakorianta raboshita.
reka ya basere,
Borianta rabokoria. Rikora baba bashantara bakoria. Rikoria bo shantekeriandara baba baba.
rebo sendererere.
Tunaliadhimisha jina lako Jehova.
Oh,
Tunaliinua jina lako Bwana.
reka rabasende.
Baba, tunakuinua katika uzuri wako.
Unaweza yote Yesu,
Tunakuinua katika utakatifu wako Jehova.
unaweza Yesu,
Tunaliinua jina lako Yesu. Ribo sheketeriantara baba baba.
hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye uweza wote, una nguvu zote Yesu.
Riko sheketeria baba baba baba. Ribo sheketeriantaraba.
Oh, mkono wako, mkono wenye nguvu,
Riabo shantekeria kata.
uweza ni wako Yesu.
Borianta bokoria. Borianta boshekete. Borianta bakorianta raboshantara bakoria. Rikoria bosheketeria kata. Tunaliinua jina lako Jehova. Tunalibariki jina lako Yesu. Sante Yesu. Ombi langu Bwana wangu, mimi sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wangu
Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
yangu sita. Rabo shekete.
uwe nami,
Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako Bwana uwe na
uwe nami,
Shekete uwe na ombi langu, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo
Wewe Bwana rikete
Uwepo wako Bwana
uwe nami, uwepo wako Bwana uwe.
uwe
Baba, tunakushukuru Jehova, umekuwa mwema kwetu, maana pasipo wewe sisi hatuwezi, na ndio maana tunasema uwepo wako uende pamoja nasi Jehova.
katara.
Rabo shekete riantarabokoria riko shekete riantarabakorianta riko ribo shekete riankata riandarabo shekete rikota robo shenteke rianta robo shekeke riaba shintiko rieka tarabo korianta. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila minyororo yote naifungua kwa jina la Yesu. Watu waliofungwa ribo shekete riantaraba, na achilia nguvu za Bwana ikatembelea kila moja moja katika tiketi yetu Jehova. Ribo shekete riakataraba rikoria baba, kila vifungo vikaache watu kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakaache watu kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuja hapa dhaifu wakapokea nguvu kuanzia sasa hivi. Uwepo wako katembelee kila moja moja, neema yako iguse kila moja moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na liachilia nguvu yako katikati yetu Jehova. Rababababa riko shekete riantarabakoria riko shekete riantarabakaraba riko shekete baba ribo shekete. Naachilia uwepo wako katikati yetu Jehova. Wewe ni Mungu mkuu. Oh, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo haleluya, uwe na uwepo Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Shalom wana wa Mungu. Shalom. Shalom. Nawapenda. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni mtu wa thamani na Yesu anakupenda. Pige Yesu makofi basi. Amen, amen, amen. Si kama unaandika, andika somo ni kichwa kinachoitwa Sikiliza na kufuata kile Mungu anataka ufanye. Sikiliza na kufanya kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mzee Zeno nisomee kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikiliza na kufanya kile Mungu anataka uyafanye. Naomba mzee Zeno usome kitabu, au kama mtu yuko anaweza kasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Kumbukumbu la Torati 28.
Tasoma
Amen.
Kumbukumbu.
La Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Kama moja. Sawa, endelea.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Yeah. Kwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo uagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo changu nasema kwamba sikiliza na kufanya kile Mungu anataka uyafanye. Sasa ukisoma vizuri Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo ni kuagizayo leo. Hebu sema leo. Biblia haisemi kesho, inasema nini? Alafu anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa, na baraka hizi zitakujia na kupata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili baraka zikujilie wewe na kupata wewe, inatakiwa kwamba usikie sauti ya Bwana Mungu wako, sawa? Tena kwa bidii. Alafu yatunze haya ambayo Mungu anataka umesikia kutoka kwa Mungu, sawa? Maana Mungu anaweza kukuambia kwa mtu sasa aliniambia lakini nimesahau, si ndio? Aliniambia lakini sikuelewa vizuri. Sasa Biblia inasema utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii, alafu yatunze hayo, unakiyatunza na kufanya, ndipo baraka zinakujilia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Ndio maana somo changu nasema sikiliza na kufanya kile Mungu anataka uyafanye. Haleluya. Inawezekana umesikia vitu vingi, sauti nyingi, mambo mengi umesikia, lakini katika hayo yote hukupata majawabu. Lakini kuambia habari njema, ukisikia sauti ya Mungu na kutunza kile Mungu anachosema na wewe, utabarikiwa, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Haleluya. Mungu hadanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hiyo ili nibarikiwe, inatakiwa kwanza nisikie kwanza, alafu nikisikia nitunze, alafu nifanye. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine tunataka tubarikiwe kabla hatujasikia na kufanya. Hao Mungu ametuambia, lakini hatutaki kufanya, lakini tunataka baraka. Sasa Biblia inasema Mungu anaenda neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Naomba tusome Biblia, nikuwekee msingi. Tusome Biblia katika kitabu kile cha Yoshua ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi 6. Alafu Yoshua sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi 6. Tuelewe hapo. Yoshua, naomba mzee Zeno ukipata usome. Yoshua sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 6. Naomba usome Yoshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa mstari wa 8 hadi 6.
Yoshua sura ya kwanza 8 mpaka 9.
8 hadi 9, 8 hadi 9, no 9, no 8 hadi 9.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Amen. Amen. Naomba tena usome kitabu cha Yoshua hapo sura ya kwanza 6. So Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi 6. Zamani ilikuwa ni Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi 6. Endelea. Yoshua
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza hadi 6.
hadi 6.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na katika mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu Mtauzunguka mji huu. Wapiganaji wote mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua baragumu 7 za pembe za kondoo dume, watatangulia mbele za hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga baragumu zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo dume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia kwa mlio wa baragumu, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hao watu watapanda, kila mtu akienda mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni utawaita makuhani ukawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue mabaragumu 7 za pembe za kondoo dume, watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 9, 6 hadi 9, unaona Mungu anaongea na Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kitabu hiki cha Torati isiondoke kinywani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma anasema kwamba baada ya Musa mtumishi wa Bwana kufa, kwa hiyo Mungu anampa majukumu Yoshua, kwa sababu uwe hodari na moyo wa shujaa, maana wewe ndio utakayerithisha watu hawa nchi niliyowapea baba zao. Kwa hiyo Yoshua, Mungu anamwambia ya kwamba yeye ndiye anaye jukumu ya kuhakikisha wana waweza kurithi nini? Nchi. Sawa? Narudia tena, asante Roho Mtakatifu. Mungu anamwambia Yoshua hii, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana wewe ndio utakaye hakikisha hao watu wanarithi nchi. Sasa ili warithi nchi, lazima uhakikishe kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ili sisi tuweze kushinda, tuweze kuenda mahali ambapo pagumu, lazima tusikilize Mungu anatuambia nini. Kwa sababu hatushindi kwa akili zetu, hatushindi kwa sababu tuna degree, lakini tunashinda kwa sababu Jehova yuko ndani yetu. Halo, hatushindi kwa sababu tuna experience. Na ndio maana Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, ili nyinyi sasa, maana Yeriko ilikuwa imeshafungwa. Sasa ili muweze kukabili Yeriko, hamtaenda na experience, mtaenda na jinsi ninavyowaambia. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sijui naelewa nachoelewa. Ndio maana Biblia ndio maana ujumbe anasema kwamba Mungu wangu anasema kwamba sikiliza na kufanya kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayekusaidia ili kuweza kupata nguvu, anayekusaidia ili kuweza kupenya ni Jehova. Anayekusaidia ili uweze kupatia jeshi ni Jehova Mungu wa kweli. Lakini ili uweze kushinda hayo, lazima usikilize Mungu anataka nini na wewe unafanya nini. Halo. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa. Hakuna watu kuingia wala kutoka, kwa sababu walisikia historia ya wana wa Israeli, si ndio? Lakini katika hayo hayo Mungu anampa Joshua maelekezo jinsi ya wao kufanya. Ya kwamba nyinyi ili muweze kupita hapa lazima mzunguke Yeriko mara 7, sawa? Sasa usije, Mungu anaweza kukupa maagizo wakati mwingine, maagizo ambayo kwa akili za kibinadamu ni ngumu, si ndio? Wewe kuzunguka tu mji alafu ukuta unaanguka, si kiakili ya kibinadamu haiwezekani, si ndio? Lakini Mungu akikwambia hayo, wewe sikiliza na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Ndio maana ujumbe wangu unasema sikia na kufanya kile. Kwa hiyo hata kama Yeriko imefungwa, hata kama watu wapo, lakini kwa sababu Jehova amesema tavuka na Yeriko itaanguka. Maana yake ni hivi, hata kama mambo yako hayaendi, watu wamesema utapenya, lakini Jehova amesema utapenya, utapenya. Kwa sababu wao ni wanadamu, wao sio Mungu. Aliyekuumba na ana uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa mpendwa, sikia kile Mungu anataka ufanye na uyafanye. Usiangalie watu wamesema nini, usiangalie historia imesema nini. Wewe angalia Jehova ameteka nini katika maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza kufika mahali watu wanakudharau ya kwamba haitawezekana, ya kwamba hii haiwezi, lakini kuambia habari njema, ukiwa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Haleluya. Nauliza swali, Yeriko ilianguka haikuanguka?
Lakini wale wa Yeriko walisema wakajifungia wao, si ndio? Na mbinu ambayo shetani anakufanyia ili usipenye, lakini nakwambia ukiwa na Jehova utapenya. Ukuta utaanguka. Haleluya! Kwa sababu Jehova yuko pande wako. Kwa sababu Jehova yuko pande wako. Ungejua ungepigia Jehova makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa. Na tusome Biblia katika kitabu kile cha, naomba usome kitabu kile cha Luka. Luka 1:26 hadi 34. Uone kitu Luka. Asante Roho Mtakatifu. Naomba usome Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 34. Naomba usoweke Luka. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza 26 hadi 30.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yes.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti
Cha enzi.
Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Niendelee.
Endelea, endelea mpaka 30.
Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amen. Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma vizuri Biblia inasema malaika akatumwa kwenda kwa Mariamu, sawa? Malaika ambaye salamu Mariamu uliobarikiwa, utabeba mimba. Mariamu anasema litawezekanaje neno hili? Kama wewe ambao wakati mwingine Mungu anakuambia ya kwamba jambo hili litafanyika, unasema litakuwaje? Si ndio? Halo. Mungu anakuambia utajenga, unasema haiwezekani. Itakuwaje? Maana ukiangalia unaona kibinadamu haiwezekani, si ndio? Mariam ana malaika anamwambia akisema itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ushajiuliza itakuwaje, itakuwaje? Mungu amekuambia lakini unasema itakuwaje kuwaje? Lakini kuambia habari njema ya kwamba nguvu zake aliye juu zitakufunika wewe. Nguvu zake zikufunika utavuka kama tai. Nguvu zake ikifunika utavuka hata kama kuna mto utavuka. Ndio maana Mungu malaika anamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika. Hakuna kuogopa. Wewe sikiliza, amesema na si mwanadamu. Akisema amesema. Ndio maana napenda Jehova. Haya babaishi. Yeye akisema utabarikiwa utabarikiwa. Akisema utavuka utavuka. Akisema Maria utazaa utazaa mtoto. Kwa hiyo hakuna kuyumba yumba, ni kusonga mbele. Haleluya. Sijui unaelewa. Ukisoma vizuri Biblia, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wanafika mahali wanasema Mungu akawazunguka zungusha, wakazungusha, wakazungusha, wakazungusha. Mbele kuna bahari, nyuma wa Misri wanakuja, pembeni kuna milima, si ndio? Lakini Mungu anamwambia Musa, endelea mbele. Nami nasema endelea mbele na Bwana ipo chini. Usikate tamaa, usisikilize watu wamesema nini. Wewe endelea mbele na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana nguvu zake aliye juu zitakufunika. Na nguvu zake zikikufunika, utavuka, utapenya, utashinda, na wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Halo.
Halo. Walioandikiwa kufa lazima wataishi, kwa sababu hatutakufa, tutaishi kwa jina la Yesu. Halo. Halo. Sijui naelewa anachosema. Malaika anamwambia nguvu zake aliye juu. Nguvu za Bwana zikikufunika itakufanyia kitu ambacho kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Luka 5 mstari wa Luka sura 5 mstari wa kwanza hadi 6. Uone kitu. Asante Roho Mtakatifu.
Luka 5 mstari wa kwanza hadi 6. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja ndio yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akawafundisha makutano. Akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Lakini kwa neno
lako.
Biblia inasema kwamba kina Petro walifanya kazi usiku kucha wakapata samaki, si ndio? Lakini napenda jibu la Petro, anasema nitashusha kwa neno Haleluya.
lako.
Anasema fanya kile Mungu anataka ufanye. Haleluya. Haleluya. Akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno la Bwana fanya analokuambia. Nakwambia Mungu atafanya. Nakwambia Mungu atakuvusha. Alo, kwa neno la Bwana. Petro anasema kwamba kwa neno lako tumefanya kazi, lakini kwa neno lako nitashusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sikiliza tu na kufanya kile Mungu anataka ufanye. Hiyo tu utapata ushindi. Kwa nikwambie mtumishi wa Mungu, huwezi kushinda shetani kwa sababu una experience, sawa? Lakini tunashinda kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Haleluya. Na akasema mtu akinipenda na kulishika neno langu, nitakuja kufanya makao ndani. Bwana Yesu. Kwa hiyo ili Mungu aje kufanya makao ndani yako, lazima ushike neno la nani? Haleluya. Wakati mwingine anasema hivi, wala Baba hakuniacha kwa sababu nafanya siku zimpendezayo yeye. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa makini kufanya kile Mungu anataka afanye. Ndio anasema wala Baba hakuniacha. Si kwa sababu nini? Kwa sababu kila siku nafanya yale ampendezayo. Akiniambia naenda, akiniambia hata naacha. Alo, akiniambia nifanye nafanya. Na kwa matikio nikifanya kile anachoniambia, oh, nashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu kwa Mungu wetu kuna ushindi. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia hivi. Kusoma kitabu kile cha Yeremia. Wakati Mungu anamkutana Yeremia, anamwambia neno hili, Mungu anamwambia Yeremia, utaenda kwa kila mtu nitakwambia uende kwake. Sawa? Maana Yeremia alisema mimi ni mtoto, siwezi kusema, si ndio? Usiseme wewe ni mtoto. Mungu anamwambia wewe Yeremia usiseme ni mtoto. Naomba usome Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Kwanza 4 hadi 6 uone. Yeremia uone kitu hapo. Naomba usome kitabu cha Yeremia ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 4 hadi 6.
Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka 6. Maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Acha tu hapo. Unaona? Biblia inasema Yeremia, Mungu anasema kabla sijakuumba nalikujua, si ndio? Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, neno kulitakasa nalikufanya kuwa mtumishi wangu, sawa?
Sasa Yeremia anasema Bwana mimi ni mtoto. Umeelewa vizuri? Mungu anasema usiseme ni mtoto, kwa sababu utaenda kwa kila mtu atakayekuambia uende kwa, na kule utakayoenda hautasema ya kwako, sema ya kwangu, sawa? Sijui unaelewa vizuri. Utafanya kile nitakachokuamuru, na ukishafanya hivyo anasema mimi naliangalia neno langu niweze kulitimiza. Halo? Kwa hiyo ina maana hivi, tukijituma wenyewe hatutashinda, sawa? Tukijienda wenyewe kama Mungu yupo ndani yetu hatuwezi kushinda, sawa? Ndio maana Mungu anamwambia utaenda kwa kila mtu atakayekuambia uende kwake, alafu utasema kila nitakachokuambia useme, si utasema tu. Maana unaweza ukaenda kwa mtu usiseme ya Mungu ukasema ya kwako, si ndio? Hata ukisema ya kwako maana Mungu hatakuwa upande wako kwa sababu sio ya kwake, sawa? Halo? Halo? Lakini ukisema ya Mungu anasema naliangalia neno hilo niweze kulitimiza. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko pamoja eh? Haleluya. Na ndio maana Petro anasema tumefanya kazi usiku kucha, lakini kwa neno lako nitalishusha nyavu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami nasema kama mtumishi wa Bwana, inawezekana umehangaika sana, lakini kwa neno la Bwana utavuka mahali hapo. Kwa neno la Bwana utashinda na zaidi ya kushinda. Kwa neno la Bwana utakufa, utaishi ili uweze kusimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Halo? Halo? Naomba tusome kitabu kile cha Yohana sura 2 hadi 6. Naomba usome. Asante Roho Mtakatifu. Naomba usome. Yohana sura 2 kuanzia mstari wa 1 hadi 6.
Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yanasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowaishia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini nawe? Saa yangu haijawadia. Mama akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kunawa, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jazeni mabarashi maji. Nao wakayajaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa sherehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo tuacha, utaendelea kwa sababu ya muda. Amen. Sasa ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba Yesu na mama yake walikuwa wamealikwa harusi kwenye huo Kana Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye harusi Biblia inasema kwamba divai ikawaishia, si ndio? Mamake Yesu akamwambia, lolote Yesu atakalowaambia ni nini fanyeni. Hiyo 5, hebu rudisha 5. Anzia 4 hapo 2, Yohana 4. Rudisha kuanzia 2. 4 hapo Yesu endelea 3. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akawaambia hawana divai. Endelea 4. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Endelea 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia ni fanyeni. Kwa nini mamake Yesu alikuwa anamjua Yesu ya kwamba akisema neno linatimia? Halo, hababaishi kama wengine. Mtu anaweza akakubabaisha, si ndio? Akakuahidi, akakuahidi, ukategemea, alafu anakwambia jamani naona itatimia, si ndio? Kwani hujaidiwa, ukaidiwa, ukatumaini, alafu mwisho wake anakwambia haiwezekani. Ambaye hajafanyia hivyo anyoshe mkono kwa mtu. Nilikuwa nimetegemea. Lakini mamake anasema lolote atakalowaambia nifanye nini? Manake Yesu akisema ndio, ndio. Haleluya, haleluya. Kwake hakuna kubabaishwa, babaishwa. Kwake kuna ndio, kwake kuna kufanywa, kwake kuna kuimarishwa.
Halo. Ndio mama yake Yesu alikuwa anajua. Nyie msiangalie kwa sababu maji na divai. Akisema maji wewe weka maji, itageuka kwa divai. Haleluya, haleluya. Akikwambia anzisha biashara, wewe anzisha. Hata kama watu wakikimbia hapo, akisema amesema. Halo. Wewe hujaona wengine wanakimbia Tanga lakini wengine wanaishi Tanga. Halo. Halo. Wengine wanasema sema haiwezekani hapo, lakini wengine wenye Bwana wanapenya mahali hapo. Kwa sababu Bwana amesema ndio. Halo. Ndio maana anasema lolote atakalo fanyeni. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sasa naomba tusome Biblia tena katika kitabu kile cha Samueli. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi 10. Tutaruka mstari bado kumbe na muda. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi 10. Lakini utaishia 6 pale, ila utaendelea mpaka 10. Soma mzee zenu. Weka hapo kwenye nini haraka haraka. Samueli wa kwanza 30.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameshambulia Negev na Siklagi. Nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao wanaume kwa wanawake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu.
Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza hapa. Biblia inasema kwamba Daudi wamefika Siklagi waliokuwa wamepiga kambi. Sawa? Sasa kule Siklagi wamekuta wametekwa wake zao, wametekwa vitu vyao, pale zimechomwa moto, si ndio? Watu wakalia sana walipokuwa hawana nguvu. Sasa Biblia inasema Daudi naye wake zake walitekwa, si ndio? Alafu watu wanasema hivi, Daudi apigwe kwa nini? Unaweza ukafika mahali wewe uko kwenye tabu, lakini watu wanaona wewe ndio chanzo cha hicho tatizo, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi hakulaumu. Hakusema imekuwaje? Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa nini? Katika Mungu. Kama ni wewe ungelaumu. Kama ni wewe. Anasema naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa nini? Kwa mawe. Kwa maana nafsi za watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu. Wanapokulaumu ya kwamba wewe huwezekani, ya kwamba wewe ndio chanzo, unafanya nini? Halo? Tena wanaposema wewe ndio chanzo cha hichi kilichotokea, je, wewe unalalamika au je unalaumu na wewe? Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Mungu. Hebu endelea pale, scroll pale uendelee.
Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani wa mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata.
Acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Hakuishi hapo. Akasema, Baba nifanyeje? Niwafate au nisiwafate? Hakusema unaona hao Tulikuwa pamoja na wanaona wake zangu nao wametekwa, alafu Mungu kwa nifanye nini? Yeye akajitia nguvu kwa Bwana akasema, Bwana wafuate au nisiwafuate? Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Alafu Mungu akamwambia wafuate. Unaona? Kwa hiyo kumbe Mungu anaongeaga Kwenye matatizo, narudia tena, yanapokufikia magumu unafanya nini? Unajitia nguvu kwa Bwana? Hao wewe unalaumu hadi Mungu. Kuna mwingine analaumu mpaka Mungu. Wengine hadi kwa sababu nimeenda ile kanisa lile ndio maana. Halo? Halo? Lakini nikwambie mtu wa Mungu, jitie nguvu katika Bwana. Kwa sababu aliyekokoa si mwanadamu, ni Bwana. Na yeye ndiye ana hatima ya maisha yako. Anajua, anajua kesho hata utaishije hapa duniani. Kwa hiyo jitie nguvu katika Bwana, alafu mlingane Bwana, nami nasema Mungu hatakuacha. Halo. Alikuwa na kina Daudi. Daudi alipoenda hivyo, Mungu akamwambia wafate. Alipowafata, kwa sababu wewe utasoma, aliwapata akawarudisha wake zake na wengine wote, kwa sababu kwa Mungu wetu akisema ndiyo ndivyo ilivyo. Halo? Halo? Hey, yanayojitia nguvu kwa Bwana. Sasa ukisoma vizuri Biblia katika kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. 6:11 hadi 14. Waamuzi 6. Asante Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waamuzi 6:14.
Waamuzi 6 6.
11.
Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami naliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami nitawafukuza watoke mbele yenu, nami
Waamuzi 6:11.
11. Sorry. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya maloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha mafichoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila
Siye Bwana aliyetuleta huku kutoka, ila sasa ametutupa.
Ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu kaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi
niliyekutuma?
ninayekutuma?
Aya basi, acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malaika wa Bwana anamtokea Gideon. Anaambia, shujaa. Lakini Gideon haoni kama ni shujaa, si ndio? Anaona Wamidian wanavyowatesa. Na ukisoma huku nyuma, kwa nini Wamidian walitesa? Kwa sababu walifanya dhambi. Kwa hiyo hasara ya dhambi ya mtu kufanya ni anaruhusu shetani kuingia, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu wamefanya dhambi na Mungu akaruhusu wateswe. Kwa sababu ukiendelea hata kusoma huku, Gideon anaongea na Bwana. Ana malaika wa Bwana anasema, kama unasema mimi ni shujaa, yako wapi matendo ya Bwana aliyotuhadithia? Kwa hiyo ina maana wamebaki na historia lakini Mungu hayupo.
Sababu wametenda dhambi, sawa? Kwa hiyo maana yake ni hivi, unapotenda dhambi unaweza kubaki na historia, lakini Mungu hayupo, kwa sababu utaona matendo makuu ya Bwana, sawa? Kwa sababu yako wapi matendo? Matendo Mungu aliyafanya, aliwavusha, si ndio? Kutoka katika nchi ya utumwa akawapeleka katika nchi ya Kanaani. Na Mungu alisema wahadithie watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanao historia kwamba wanao Mungu mwenye uweza, lakini haoni uweza wa Bwana. Sababu nini? Watu wamefanya dhambi. Sawa na Mungu. Kwa hiyo dhambi unapofanya maana yake unaruhusu au unafunga mlango wa Mungu kuhudumia, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Na ndio maana ukisoma mpaka mwishoni anamwambia Gideon akachukue ndama haiangushe madhabahu ya Mungu wa baba yake. Kwa pamoja walikuwa wanaabudu, wanasema wana Jehova, lakini kuna Mungu Baali wanao bado, sawa? Maana yake ni nini? Ili uweze kushinda lazima wahakikishe kwamba dhambi zozote inaondoka ndani yako. Halo? Ili Mungu akupiganie, Mungu akuvushe. Kwa sababu unapofanya dhambi maana yake unaweka block kwa Mungu. Kwa hiyo utabaki na historia, Mungu hayupo. Kumbuka anayetenda sio wewe, ni Mungu anayetenda. Halo? Na Mungu ameweka kanuni ya kwamba ili atende lazima watu waishi maisha matakatifu. Tuko pamoja wana wa Mungu? Halo? Unanipenda bado? Haleluya. Kwa hiyo anaomba wewe ni shujaa. Nami naona mashujaa ndani ya Shalom walioshinda kwa sababu Bwana yuko ndani yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaokutesa watakutesa sana kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Utavuka mahali hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Kama kuna dhambi yoyote wewe iangushe hiyo dhambi. Hiyo ndio hiyo madhabahu migeni hiyo. Alafu mruhusu Yehova Mungu wa kweli. Alafu nasema Bwana atatenda. Halo? Halo? Kwa sababu Gideon alipewa condition ya kwamba ili twende pamoja na wewe lazima hakikishe madhabahu inaondoka. Migeni yote inaondoka ya Baali. Kama uzinzi iko ndani yako iondoke. Uchawi iko ndani yako iondoke. Usengenyi iko ndani yako iondoke. Alafu mruhusu Yehova sasa aende pamoja na wewe kama ulivyokwenda Gideon. Halo? Halo? Yes. Asante Roho Mtakatifu. Narudia tena. Anayetuwezesha Yehova Mungu wa kweli, na ametupa condition. Na anaomba Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani. Na Biblia inasema tuishi maisha matakatifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo alihakikisha ili Gideon hawe shujaa, kwanza avunje madhabahu. Na ili tuweze kushinda, kwa sababu wakati mwingine hatushindi kwa sababu kuna vitu vingine tumeweka ndani yetu, lakini kwamba viondoe hivyo vitu. Ukiviondoa hivyo vitu, Bwana atakushindia. Bwana atakuvusha. Haleluya, haleluya. Naomba tusome kitabu kile cha Esther. Esther 6:13-14 uone. Esther. Tusome kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Unaweza ka scroll basi fast fast. Esther 6, Esther sura 6:13-14. Basi Haman akamsimulia Zeresh mkewe na rafiki zake wote kila neno alilopata. Kisha watu wake wenye hekima na Zeresh mkewe akamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe hutaweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Bwana mpe historia hapa. Hamani alikuwa ameinuliwa katika ufalme ule, si ndio? Akataka kuangamiza Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo Mordekai alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wasomaji wa Biblia wanaelewa, Soma kitabu kile cha Esther. Unaelewa jinsi Mungu alivyogeuza lile wazo la Hamani, hao lile kusudio la Hamani, na Mordekai akainuliwa, si ndio? Sasa Zeresh na rafiki zake Hamani, na rafiki zake Hamani ambao walikuwa huko, Zeresh alikuwa ni mke wake Hamani. Anambia kama huyu Mordekai ni uzao wa Yahudi na ulipanga mabaya juu yake, kuanguka utaanguka, si ndio? Nami nasema kama watu wamepanga mabaya juu yako, lakini wewe ni uzao wa Yahudi, hawataweza, kwa sababu wewe uko pamoja na Bwana. Halo! Kama ulipanga ufe, hautakufa, utaishi. Kama ulipanga utafanikiwa, utafanikiwa ndani ya mji wa Tanga, kwenye biashara yako, kwenye uzao wako, kila kitu utafanikiwa, kwa sababu wewe una Jehova Mungu wa kweli. Halo! Zeresh anamwambia Hamani, kama huyu ambaye wewe ulipanga mabaya juu yake, ambao wakati mwingine wachawi wanakuangia wangia wanasema utafanikiwa, nami nasema kwa jina la Bwana utafanikiwa. Wawange wasiwange utafanikiwa, waseme wasiseme utainuliwa, utavuka na kuvuka, kwa sababu wewe ni uzao mteule, taifa la Mungu mwenye nguvu yote. Halo! Napenda jibu la Zeresh. Anamwambia mume wake na marafiki zake wenye hekima. Soma pale, anasema basi Hamani akamsimulia Zeresh jinsi mfalme alivyobadilika tena, jinsi Yesu alivyobadilika tena. Anasema kama umeshaanguka. Halo, Mungu yuko pamoja na sisi. Usicheze na Mungu wetu, usicheze na Jehova. Siku moja kusoma Biblia kwamba Mungu huwa ni upanga, Mungu anaweza. Ahabu na mke wake Yezebel. Halo, Mungu acha. Yezebel alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Mungu alisema, we Yezebel, kufa utakufa na Mungu ataramba damu zako, si ndio? Na Mungu huwa ashindwe. Basi kama una vitu vya kuzingatia Mungu anaposema na wewe ili upate ushindi. Cha kwanza, usiangalie mazingira yanayokuzunguka wewe. Vitu vya kuzingatia, usiangalie mazingira, kwa sababu wakati mwingine mazingira inasema. Halo. Wewe unataka kitu fulani na wenzako wanapata, wewe upati. Mazingira yanakuambia hii haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira hii, unaona wenzako wanainuliwa tu, wanapanda, lakini wewe Bwana amesema wewe ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma mwenyewe katika kitabu kile cha Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 15. Sasa ukisoma hapa utaona mazingira tu ilifanya wana wa Israeli wakaogopa. Kutoka sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 10 hadi 15. Mazingira usiangalie, wewe angalia kile Mungu anachosema. Mazingira sikutishe. Halo? Ukisoma Kutoka unaona wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wameshatoka, sasa wanaenda. Mazingira tu inaweza, hapa haiwezekani, kwa sababu Misri wanakuja, si ndio? Mbele kuna bahari, si ndio? Halafu milima. Wakamwambia Musa, Musa, tulikuambia tungetuacha kufa kule kule Misri, kwa sababu kule Misri kwanza kulikuwa na makaburi. Halo? Utasoma utaona. Tulikwambia Musa, kwa nini umetoa tena huko? Mazingira wanawaza ndani makaburi. Halo? Sasa Musa anamwambia hivi, nyinyi nyamazeni, mtaona Mungu atakapowapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Nampenda Musa Akuanza kiongozi na watu wanalalamika, na wanalalamika. Sasa nao viongozi hao, viongozi wengine wapo, labda sio hapa. Watu wanalalamika, na wanalalamika, si ndio? Sasa mnashangaa sasa tuende kwa nani tena? Lakini Musa anambia, nyamazeni. Mtamwona wokovu wa Bwana. Bwana atapigana nanyi, mtanyamaza kimya. Maana wao Misri mnaona mtaona tena. Mungu akasema hii ndo nataka. Akamwambia Musa, una nini? Nyosha mkono, alafu utaona jinsi nitakavyotenda. Bwana anataka watu wa jinsi hiyo ambao haangalii mazingira, wanaangalia Bwana amewambia waende, waende. Wasonge mbele, wasonge mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mazingira isikutishe, isikuyumbishe. Wewe endelea mbele na Bwana. Lakini kitu kingine, hakikisha unaishi kwa imani, mtu wa Mungu. Imani. Naomba tusome hapo, tusome kitabu kile cha sura ile ya 10 mstari wa 38. Tusome Ibrania 10:38. Anasema mwenye haki yangu anaishi kwa nini? Naye akisitasita roho yangu haitafurahi naye, si ndio? Kwa hiyo mwenye haki lazima uishi kwa imani. Lakini ukisoma kitabu cha hiyo Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba. Kwa hiyo usipoamini ya kwamba Mungu hayupo, hao kicho Mungu atafanya. Anasema maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale mfaini wamtafutao. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, hao Mungu anakuambia uamini kwamba hiyo itafanyika. Kwanza uamini yeye yupo, si? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiishi kwa imani katika yale ambayo Mungu anakuambia, hautayumbishwa. Haleluya, haleluya. Unasema wewe nyama, utaona Bwana atanivusha. Bwana atanipigania. Bwana atanisaidia katika hili. Haleluya, haleluya. Nami naona wana Shalom Bwana akiwainua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tuna imani. Haleluya, wana wa Mungu. Naomba tusimame juu. Tusimame juu. Moyo wangu. Naomba uimbe uwepo. Uimbe Madam Cleaner.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ikosekere bobo.
Wangu Bwana wangu,
Kwa Bwana.
Yeah.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Sitaweza. Yeah.
Mungu wangu Bwana wangu,
Bwana wangu,
Yes.
peke yangu
peke yangu sitaweza.
Yes.
uwepo
Wako Bwana.
Uwe
Uwe nami.
Mungu wangu Bwana wangu, peke yangu
Ribo kete.
peke yangu sitaweza.
sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na Mungu wangu, wangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Mungu Ribo shekete. Yes. Riko shekete riantara baba.
uwe na uwepo wako, uwepo wako
Uwepo. Jiachilie mbele za Bwana. Ribo shekete.
uwe na wako,
Robo shekete. Robo. Uwepo. Ribo shekete riantara baba. Uwe
uwe na uwepo wako,
Uwe. Ribo shekete.
Sheketeria baba. Uwe nami.
Uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwe na
Uwepo wako. Ribo sheketeria baba. Ribo sheketeri tena baba. Rabo.
wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Shekete peke yangu sitawe. Ribo. Uwepo wako Bwana
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwe nami. Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana
Ribo sheketeri tena baba. Uwe na
uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Bwana uwe. Hebu kila mmoja omba mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, sheketeria ntarababa, kila mipango ya kizimu, roho chafu na kila hali ya upinzani, kwa damu ya Yesu Kristo, ribo sheketeria ntarababa, morabo sheketeria kata, kwa jina la Yesu, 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 toka chafu, toka roho za magonjwa kwa watu, toka mipango ya kuzimu kwa watu.
Rakataya boseri rikataya koteria koriboboserianda korikatarakataya riando korima nemere keitara rakapopo ketere rianda rabobosi rikapopo rapopo riakatara kotori bobosika rianda rakokote riboboseke riando rikatara masika rianda rikopopo inemere ketere rikaita rakopopo inemere keseke rianda riando rikopopo inemere kentaraita rakopopo inemere keseke rianda rakopopo inemere kentarabo rianda rakoteri mini mamaramantara inderika kori mama ramansereke rako kori mama ramantere bobosi inderika kori mama ramantarabo inderika bobosi karianda rikatara mama sikarianda kora yanda rikatere boboso indarika kori mini mama ramantarabo rika rianda rika popo inemere kesekerianda rika kori mama inemere kentaraita rika popo inemere kesekerianda.
Ninang'oa kila mipango ya ibilisi, ninateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Rabababa, magonjwa, mateso, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za umaskini, roho za umaskini, toka rabababa. Kila mipango ya shetani nakaachilia damu ya Yesu, naachilia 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 damu ya Yesu. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Baba raba sheketeria katara baba raba baba riko riabo sheketeria karababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu kutembea, Roho Bwana kutembelea hapo ulipo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Rika po inemere keterikaita rika kotara mamasi.
Roho za mawa kwa jina la Yesu. Nang'oa, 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 naachilia moto, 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 naachilia moto Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Raba baba baba baba. Riko sheketeria kata. Oria bo sheketeria kata baba.
Rianda rakatara mamasika rianda koteri mamaramanta riko popo inemere kentarai rabobo inemere keteri boboso rianda kiterikatara boboso rikatara mamasika rakatara mamaso rianda koteri mamaramantorebo inderikatara babasika rianda rikakore mama inemere rianda rikotara mama yende reketeri boboso yanda rikakore mama iteri boboso.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, omba, omba. Nguvu za Bwana zinakujilia. Roho Mtakatifu anakujilia hapo. Ribo bo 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 bo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu aliye hai. Rababa raba sheketerika rikoria raboshenderebo raba sheketeri ntarababa ora shekete. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na
Uwepo wako, wako Bwana, yeah.
uwepo wako
Uwe na
Uwepo, uwepo
uwepo wako
rikasekera mama nibiri mama sakayanda.
uwe na
Uwepo wako rakasekeri mama nibiri mama nemereketebo.
uwepo wako uwe na
Uwepo
uwepo wako Bwana
rakateri mama nibiri mama se.
uwe na
Uwepo,
uwepo wako
uwepo wako,
uwe na
yeah.
uwepo
Wako Bwana. Riketeri mama saba.
uwe na
Yawezekana kuna mahali umepita kwa muda mrefu sana, haujaona kuvuka bado, lakini nasema endelea mbele. Unaweza kusonga mbele, tuombe na wewe. Yuko Mungu anayefanya, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayejibu kwa moto. Hiyo vita unayopitia, yuko anayetoa majibu. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, yuko Mungu anayejibu. Unaweza kusonga mbele, tuombe na wewe. Rakatere baba sikarianda mini mobo sakata. Uwepo wako Bwana,
uwepo wako
Baba sekeketaritarabo.
Uwe nami.
Uwepo, uwepo.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Rakamani biri sakatere bobo. Uwepo wako.
Uwepo wako
Rakamene mene mesekerianabo.
uwe nami.
Uwepo, uwepo.
Uwepo wako Bwana
Wewe waweza.
uwe nami.
Uwepo, uwepo.
Uwepo wako Bwana
Rakataya mama sekeketeribo.
uwe nami.
Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana
Randa rakataya mama seke.
uwe nami.
Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana
Rakataya mama ni miri mama seke.
uwe nami.
Rakokori maintere keteri baba sekeri debo.
Uwepo wako Bwana
Risi rakataya mama ni rakateri mama seke keteri na mama rabose.
uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Rianda rikateri mama mama tere kodi baba sakari andabo. Rakakateri mama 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 seke keteri na babo.
Uwepo wako
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea
uwe nami.
kuiona Kanaani yako, kuona ng'ambo yako katika jina la Yesu Kristo. Rakatara mama sikarianda. Rianda kori maite rianda kontara mama sikarianda. Uione ng'ambo yako tangu sasa. Uone heri na baraka kwenye maisha yako. Pokea randa rikosekerianda. Pokea kuvuka ng'ambo nyingine tena kwa upya. Pokea kushinda. Rakatara mama sikariando. Boine mereketaina maseketeria. Pokea ushindi rando rimaita. Pokea ile ng'ambo yako mpya. Rakasekerianda mamoserianda. Pokea sori nine tarakota na mamasi. Pokea kantaraka sakariando. Rika mama sekeketa rakotini mamoita. Pokea kushinda kwako. Pokea ng'ambo yako mpya. Pokea Kanaani yako mpya kwa jina la Yesu. Rakasama nama rianda rabobosi karianda kori mainta rakoita rababasi randa rimainto seikataya manimosa baiketeria korina mansekeri raban tarakotari mamaramainta inde rika katara mamasi karianda rianda riko zeribobosai kata. Ng'ambo mpya, ng'ambo mpya, ng'ambo mpya, ng'ambo mpya, ng'ambo mpya, ng'ambo mpya, ng'ambo mpya. Pokea kata yando rikaisaba. Pokea bobo inemere kentara. Pokea korikatara mama sikariando ramomoseke keterianda rakatara mama seketerimo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Katika hali ya uwepo huo, andaa sadaka yako nzuri, vile Mungu alivyokuhudumia. Andaa sadaka yako nzuri ya kumpendeza, ili katika uwepo wa kumtolea Mungu, ili kukamilisha ibada, Mungu akafanye jambo jipya kwenye maisha yako, akafanye jambo ambalo haujawahi kufanyiwa na Bwana. Leo hii akafanye kupitia matoleo unayokwenda kumtolea Mungu aliye hai. Katika uwepo huu, ni waalike ambao wanamtolea Mungu zaka na sadaka kwa ajili ya ujenzi. Yeah. Oh. Wewe ambaye una zaka, uwepo wa Bwana uwe nawe unapokuja kumtolea Mungu aliye hai. Rakataraba masekete.
Reketeri nama. Unapoandaa matoleo yako mengine, unaweza kusimama mwana wa Mungu. Wewe ambaye una zaka na sadaka kwa ajili ya ujenzi, unaweza kusogea mbele tuombe wote. Baba mwenye enzi, wastahili sifa na utukufu. Asante kwa kutuvika nguvu na kutuvika ujasiri na kutufanya tuwe mahodari, kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi pamoja nasi. Asante kwa kuwa Mwokozi umetujaza nguvu zako na uweza wako. Watoto wako wameitii sauti yako. Na sasa Bwana Mungu Mwenyezi, wamesogea mbele ya madhabahu yako takatifu. Wamebeba matoleo ya zaka na sadaka kwa ajili ya ujenzi. Naam, uwakumbuke. Naam, uwasikie wakuitapo hima. Wajibu sawa sawa na kuhitaji kwao, sawa sawa na unavyokuita, sawa sawa na unavyokuomba. Nuru ya uso wako Mwokozi kupate kuwaangazia na kuwafadhili, kwa kuwa wameitii sauti yako na kutenda yale ambayo Mwokozi umewaagiza kutenda. Wawapo shambani ukawabariki, wawapo mjini ukawabariki na kuwainua. Naam, kila watendalo kwa kazi ya mikono yao ukawazidishe, wakawe juu na wala si chini, wakawe vichwa na wala si mkia. Naam, uwafanikisha kwenye njia zao zote. E Bwana Mungu wa majeshi, ninamkemea yule adui alaye hana sehemu, hana nafasi, hana mamlaka juu ya familia zao na maisha yao na kazi zao na vipato vyao na vitega uchumi vyao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi Jehova Shalom, kwa kuwa wamekutii wewe, wamekuja madhabahuni mwako. Na haya Mwokozi, matoleo walioyashika mikononi mwao, yalivyokuwa mikononi mwao yalikuwa halali yao. Wewe madhabahuni mwako Jehova Shalom, nami ukayatakabali matoleo haya ya zaka, ukayatakase na kuyaponya, yaingiapo nywani mwako yakaitende kazi yako sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu Mwenyezi. Naam, wanapoleta natangaza baraka kwao, natangaza mafanikio kwao ya rohoni na ya mwilini. Ukawainue e Bwana sana, ukawabarikie kwa kazi za mikono yao, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho nimeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen. Tuandae matoleo yetu mengine, tumuinulie Bwana. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakurudishia sifa na utukufu kwa neema, kwa wema na fadhili zako e Bwana. Umeturuhusu tuingie nywani mwako asubuhi njema ya leo. Umetusikizisha sauti yako e Bwana. Umetuvika ujasiri na hekima na maarifa. Umetuvika nguvu na kutuwezesha e Bwana Mungu Mwenyezi kuiona ng'ambo mpya, ng'ambo ya ushindi, ng'ambo ya faraja, ng'ambo ya kutangaza fadhili zako na uweza wako e Bwana. Naam, tumeingia nywani mwako, hatukuingia mikono mitupu. Tunayo matoleo ya aina mbalimbali e Bwana. Ukayatakasa na kuyatakabali e Mungu Mwenyezi, ukayaponye yaingiapo nywani mwako, yakaitende kazi yako Jehova Shalom. Kupitia matoleo haya e Mungu Mwenyezi, naam, natangaza baraka kwa kila aliyenyosha mkono kukutolea e Mungu Mwenyezi. Ukamuinue sana, ukambariki atokapo na ingiapo, akaione heri na baraka kwenye kazi za mikono yake e Bwana, ukambariki kwa wiki inayoanza kesho e Mungu Mwenyezi, ukamfanikishe kwa kila analoliendea kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mfalme wa Wafalme. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninamkemea yule adui, hana sehemu na wala hana nafasi kwenye maisha wote kwa wa kike na wa kiume e Mungu Mwenyezi, kwa uweza na kwa nguvu zako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Jehova Shalom, na mututunze na kutuponya na kutuhifadhi hai. Tukutane tena Jehova Shalom kwenye ibada za katikati ya wiki na ibada ya Jumapili, tukiuona utukufu wako, tukishangilia matendo yako makubwa ya ajabu na ya kushangaza, kwa kuwa wewe ndio Mungu mwaminifu utulindaye na kutuponya. Ndivyo Mungu na bariki watoto wa kike na wa kiume katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen. Karibu tumtolee Mungu.
Uwepo wako Bwana uwe na uwepo
Uwepo wako Bwana
wako Bwana
Mane.
Yesu.
Ha!
Yesu,
Yesu.
Yesu,
Yesu.
Oh Yesu.
Yesu.
Yesu, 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 twakuita.
Yesu.
Ewe Yesu,
Yesu.
Ewe Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu,
Yesu. Yesu.
Oh.
Yesu. Hey! Yesu. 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 Yesu we!
Yesu.
Rakataya mama.
Yesu.
Korina mama sekerianda. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Anastahili sifa na utukufu. Yeye ni mwenye uweza na nguvu zote. Anastahili kutukuzwa, mfalme wa ajabu. Yeye ni Mungu mwenye enzi na mamlaka.